Nilikuwa naambia mimi siku moja lazima nitakuja kupanda ndege. Sijui nitapanda ndege kwa njia gani, lakini niwaambia nitapanda. Katika maisha unatakiwa kama haujui kitu, yaani usijifanye hujui sana. Siku ambayo nakuja kupanda ndege, familia yangu wengine walilia.
Shafii alivyotua Uturuki alibahatika kufunga magoli mawili ndani ya dakika 15 alizopewa.
18'e bir kart çıkart. 18'e bir kart. Bizim Bora kayboldu amına.
Mambo vipi mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu katika exclusive interview. Kama ambavyo imekuwa ada, tumekuwa na wageni mbalimbali ambao tunazungumza nao vitu mbalimbali. Leo tuna ugeni mchezaji wa kulipwa Kitanzania ambaye anacheza soka la kulipa kule nchini Uturuki, ni Shafii Omar, ametutembelea hapa Mwananchi Communication Limited Tabata. Karibu sana Shafii.
Shukrani sana.
Lakini pia tupo na mkurugenzi, niseme hivyo, CEO wa I, taasisi ambao mara nyingi imekuwa ikijikita kwa ajili ya kutafuta vipaji vya Kitanzania na kuviwezesha. Hawa ndio ambao wamemtoa Shafii hapa na kumpeleka moja kwa moja Uturuki na kucheza klabu ambayo alipita mchezaji wa Young Africans kwa maana ya Joseph Guede ambaye anafanya vizuri kweli kweli kwa sasa Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na klabu ya Yanga. Mimi naitwa Elias Solomon, karibu katika exclusive hii. Shafii, ni mara yako ya pili nadhani kwa hapa.
Naam, naam.
Karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Vipi habari za Uturuki?
Habari za Uturuki nzuri, tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Ligi imeisha ama umekuja tu mara moja?
Kwa sasa hivi kwa hatua ambayo nilikuwa nachezea, maana sikubahatika kumaliza ligi ya kubwa kutokana na mambo ambayo yalikuwa yapo nje ya uwezo wetu. Hivyo kwa upande wa vijana ligi tulimaliza, tukapewa likizo ndio nikarudi huko. Ila mambo yakikaa sawa, laiti kama yangekaa sawa basi ningekuwa naendelea, maana tulibakisha mechi moja kwenye timu kubwa ili mradi ligi iweze kutamatika.
Shafii anaonekana kung'aa sasa hivi tofauti na kipindi kile.
Naam, lazima ang'ae kwa maana unajua kipindi kile tumemtoa mchangani kidogo, ila sasa hivi kama mtoto zaidi kulingana na makubwa anayofanya kule na upendo ambao ameupata kwa Waturuki, lakini pamoja na Watanzania ambao wanaishi Uturuki, kwa maana amewakilisha taifa letu vizuri.
Klabu ambayo anaichezea Shafii inaitwa Tuzlaspor. Kituruki kidogo ataturekebisha kwa sababu ameshaishi kule, pengine nimetamka tofauti. Inaitwaje?
Tuzlaspor.
Tuzlaspor.
Yes.
Ni klabu ambayo inashiriki kwenye muundo wao wa ligi kule, ipo katika ligi daraja la kwanza.
No.
Niseme hivyo, ilikuwa inapambana kwenda katika ligi kuu, ni TFF Super League. Wengi wangependa kumfahamu Shafii, na kwa bahati nzuri tuko na mtaalamu mwenyewe. Utatueleza mchakato wa upatikanaji wa Shafii. Shafii alipatikana wapi, alafu then tutazungumza naye atueleze maisha ya Uturuki na kile ambacho amekifanya.
Naam, Shafii Omary Lumambo amebahatika kukutana na taasisi yetu ya iSports Promotion kwenye scouting yetu ambayo kipindi hicho iliitwa Aye Ibua Vipaji, lakini this time tunayo tumebadilisha jina sasa hivi inaitwa Nyota Ajaye ni Wewe. Kwa maana Shafii kashakuwa nyota, basi tunatafuta wengine ambao ni wakubwa au ambao ni wengi zaidi ya Shafii. Shafii Omar alijisajili na nadhani tulibahatika kuwa nanyi Mwanaspoti kwenye kipindi press conference ya kwanza kabisa. Na tunawashukuru kwa ushirikiano ambao mmetoa, kwa sababu bila ninyi pengine Shafii asingepatikana. Aliona habari kulingana na nguvu zenu za kusambaza habari hii na akashiriki, alijisajili, Mungu akasaidia tukaweza kumpata. Lakini tukapata historia yake.
Alipatikana wapi?
Naam, tulipata historia yake kipindi amekuja uwanja wa Kines, kwamba alikuwa hana wazazi, hakubahatika kuwa na wazazi, mama, baba, na hakuwaona. In fact waliaga dunia akiwa mdogo sana. Kwa hiyo kama ilivyo desturi ya taasisi yetu, baada ya scouting tunahakikisha wachezaji ambao wamepatikana tunawasupport mpaka mwisho. Kwa hiyo tumejitahidi na tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kumsupport Shafii mpaka hatua hii aliyofikia, na tunaendelea kumsupport. Tuko naye, amesign professional contract, tutaendelea kuwa naye mpaka anamaliza career yake. Ni nia yetu Na ni matumaini yetu kuwa tutaendelea kupata wachezaji wengi wakubwa zaidi ya Shafii, kwa maana klabu yake imetuomba pia wachezaji kama Shafii, lakini tumewaahidi kwamba kwa Tanzania hii tunayosaka vipaji, kuna wachezaji wengi zaidi ya Shafii, sio tu Shafii. Kwa maana wao, nilikwambia kipindi fulani kwamba Shafii alivyotua Uturuki alibahatika kufunga magoli mawili ndani ya dakika 15 alizopewa. Tuliulizwa, mna uhakika huyu ni Mtanzania au Mbrazil? Nilivyomwambia kiongozi kwa nini mnasema hivyo, alisema Shafii anacheza kama Robinho. Aliwahi kucheza Manchester City, Mbrazil yule. Tukamwambia ni Mtanzania. Wakasema je, wapo watu kama Shafii? Tuliwaambia wapo zaidi ya Shafii. Tunawasaka mwaka huu. Kwa hiyo ni nafasi ya kijana yoyote wa Kitanzania ambaye ana ndoto kuwa kama Shafii au zaidi ya Shafii, kushiriki programu ambayo itaanza mwezi wa 6 katika mikoa kama Manyara na Dar es Salaam. Lakini pia itafanyika ni phases, tutakuwa nayo pia mwezi wa 11. Lengo letu ni kuhakikisha tunakuwa na wachezaji wengi sana ambao wanacheza nje, ambao wanaweza kusaidia taifa letu kesho kesho kutwa.
Tutarudi kwako kuzungumzia project yenu kwa maana ya awamu hii. Shafii, wakati unapata nafasi sasa baada ya jamaa kukuibua, haukuwa unahisi kwamba kuna magumashi yoyote, kwa sababu pengine haikuwa mara yako ya kwanza mazingira namna hiyo kutokea, ama ulichukuliaje?
Kwa mimi kwanza baada ya kupata nafasi hii nilimshukuru Mungu, na kama unavyojua ndugu mtangazaji kwamba ukimshukuru Mungu na kumtanguliza Mwenyezi Mungu kila kitu kinakuwa open, kwamba kinawezekana. Lakini baada ya kupata hii nafasi, sisi kama vijana ambao tunatokea mchangani kwenye mazingira magumu, lazima wewe mwenyewe hii inawezekana kweli? Lakini mwisho wa siku lazima uone inawezekana, kwa sababu AYE ni taasisi ambayo sijui nielezeaje, ila ni kwamba Watanzania wenyewe wanaona matunda. Yaani ni taasisi ambayo inafanya vitu ambavyo vipo vinaonekana, yaani haina magumashi naweza kusema. Sababu kama mimi unavyoniona hapa ni professional kabisa. Unaweza tu tusiongee tukani ukasearch ukafanyaje ukafanyaje ukanikuta. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza lazima nilikuwa na ile hivi nitaondoka kweli Ulaya, kwa sababu ni ndoto za kila Mtanzania, awe mdogo awe mkubwa, kwenda kupata bahati ama nafasi ya kwenda kupata nafasi kuweza kukuza kipaji chake ama kuendeleza kipaji chake na kuliwakilisha taifa kwa ujumla. Kwa sababu kama kimfano ukipata nafasi ukienda nchi yoyote, basi taifa lako nawe unakuwa unalitambulisha taifa, unafanya vitu vingi kama hivyo.
Tupe experience kwa mara yako ya kwanza unapanda pipa sasa. Safari yako ilikuwaje? Nini ambacho uliki experience kwenye safari yako?
Cha kwanza nilijiona mtu wa pekee sana, kwa sababu unajua bwana, nikupe nani moja. Kipindi nakuwa nilikuwa mdogo hivi nyumbani. Hiyo ni serious yani, nyumbani. Nilikuwa naambia mimi siku moja lazima nitakuja kupanda ndege mimi. Sijui nitapanda ndege kwa njia gani, lakini niliwaambia nitapanda. Sababu mimi mazingira ambayo nimekulia ni kwamba familia kimaskini, mtu atakuwa huyu naye huyu umekula nini wewe? Na mimi lazima nitapanda ndege. Siku ambayo nakuja kupanda ndege, familia yangu wengine walilia. Nilipofika anza kupiga simu, ulikuwa unaongea wewe mpaka leo. Kwa hiyo watu wamejenga imani kupitia kwamba sasa hivi nikiongea kitu tu huyu atafanya kweli. Ila mara ya kwanza ilikuwa mimi mwenyewe kwa upande wangu na familia kwa ujumla na watu wengine na vijana wenzangu ambao kama mimi wanatafuta nafasi. I say sijui ilikuwa nani gani, siwezi kuelezea ni sio kwa viaje ndugu mtangazaji.
Uturuki kichwani mwako ilikuwa ya namna gani? Na siku ambayo unafika sasa Uturuki, kuna vitu ambavyo uliviona tofauti na vile ambavyo ulikuwa unajaribu kuimagine?
Yaani kwa upande ambao uliosema kwamba unaweza kuona vitu ni tofauti au vipi, sio Uturuki hata sehemu yoyote, ila ni kwamba kilichonijengea na kuona kwamba Uturuki kiukweli ipo tofauti na nchini kwetu, lakini kilichonijengea kwamba kuona Uturuki ni kama Tanzania, kwanza cha kwanza Mungu, cha pili ulezi mzuri ambao nimepata kwa viongozi wangu, kwa sababu mimi ni kijana ambaye nilibahatika, nilitoka kwenye scout ya I, then viongozi wakanipatia nafasi ya kukaa nao nyumbani. Kwa hiyo vitu vingi sana walivyonijenga viongozi wangu chini ya CEO Gerald Mwimba. Yaani ndio vitu ambavyo vilinifanya kwanza kujiamini. Ndio maana hata nilivyokuja naongea neno kujiamini, kujiamini. Wananiambia jiamini, inawezekana, inawezekana. Hivyo basi hata nilipofika kule Uturuki, wachezaji wana mili mikubwa, kwa ni wazungu, licha kuwa na mili mikubwa, lakini siku kijana ngozi nyeupe siku ya kwanza, lazima utakuwa na ile. Lakini jinsi ambavyo nimejengwa na familia yangu ya AYE, jinsi ambavyo wamenielekeza, Aisee, nawashukuru sana, maana ndio kitu ambacho kilinisaidia kureact mazingira mapema, kuona kama nipo nyumbani. Kwanza waliniambia ukiishi na watu hivi utapata ndugu, utapata baba, utapata mama. Kwa baada ya kupitia vile vitu ambavyo wameniambia viongozi wangu wa haya, nikageni vitu vyote ni kwa wakati mmoja. Mpaka leo hii kiongozi anakaa alisema wewe.
Umetimiza miaka miwili Uturuki. Miongoni mwa changamoto ambayo wengi imekuwa wanakumbana nayo ni changamoto ya kimawasiliano, kwa sababu tunafahamu kwamba Tanzania tunazungumza Kiswahili. Na umetoka katika familia ya kawaida. Namna ya kuwasiliana Uturuki, changamoto uliiface kwa namna gani?
Cha kwanza lugha kama hivyo ulivyosema ni tatizo, lakini kwa mimi yani kiongozi alinipaga nani moja, aliniambia kwamba katika maisha unatakiwa kama haujui kitu, yani usijifanye hujui sana au usijifanye unakijua sana. Kwa hiyo mimi nilijiweka katikati hapo. Kwa hapo kujiweka katikati sasa ni yule, yani usijifanye mjuaji au usijifanye hujui. Ila kama kitu hujui unafanyaje? Unauliza. Kwa upande wa lugha nilitumia nani, yani nilikuwa nafanya mazoezi lakini kuna muda wangu hapa Uturuki, lakini unajua sasa hivi dunia imekuwa, kuna Google, kuna nini. Kwa hiyo nilikuwa kila siku ya Mungu sikosi kukariri maneno haya matatu ya Kituruki kabla sijaanza kufundishwa na wachezaji wenzangu.
Ambao ni yapi sasa?
Na kwanza cha kwanza nilianza salamu kama hizo asubuhi, umeamkaje, unaendeleaje?
Ambao unasemaje sasa?
Kama unataka umuulize mtu labda unaendeleaje, unaweza kumuuliza nasılsın. Then yeye kama yupo fresh atakujibu iyiyim. Sen nasılsın atakuuliza nipo vizuri na unaendeleaje, basi na utaambia ben de iyiyim. Na mimi naendelea vizuri. Yeah.
Maneno gani ambayo ni mapya sasa baada ya kufika sasa uwanjani ulikuwa unasikia sana mwenye huelewi, na session za mazoezi zilikuwaje? Kwa sababu Kituruki ndio lugha ambayo wanatumia, labda na kidogo Kiingereza. Kwa upande wako ilikuwaje mazoezi?
Kwa Kiingereza kidogo nilikuwa kidogo na sio sana, lakini kidogo naelewa. Alafu kule sasa nilionekana mimi ndo najua Kiingereza kwa sababu wenzetu Waturuki hawajui Kiingereza. Kwa hiyo nilikuwa mimi sasa wao ndio walikuwa wananisikiliza mimi kwa upande wa Kiingereza. Kwa hiyo unakuta nilitake ile advantage nikawa sasa kwa Kiingereza hawajui, basi mimi acha nianze kujifunza lugha yao. Kwa hiyo nika na gain maneno uwanjani. Nilivyomaliza usalamu nikajifunza sasa vitu vya uwanjani. Mpira unaitwaje? Kocha alikwambia nenda kulia, nenda hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilitenga muda na kuwa mpaka sometimes mwalimu mazoezi yanaweza mna sprint afu akwambia nenda kulia, mimi naenda. Nenda kushoto sasa. Huyu. Yaani anaona kumbe najifunza.
Kajuaje?
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa upande huo.
Joseph Guede huku ndo anazungumzwa sana na klabu ya Yanga. Ni mchezaji ambaye ametoka Uturuki kwenye klabu ambayo wewe unaichezea hivi sasa. Uliwahi kupata nafasi ya kufanya naye mazoezi?
Yeah. Yaani kwa kifupi nasema baadhi ya wachezaji wote ambao walioshawahi kupita msimu wa jana, Brother Joseph Guede, wengine wakina Abdullahi Yahya ambao wapo Ujerumani sasa hivi, na wengine kuna mmoja naye ameenda England anacheza ligi daraja ya pili. Yeah, wote nilibahatika kucheza nao mazoezini kwa sababu kitu ambacho nilikuwa nafanya kwenye timu ya vijana, namshukuru Mwenyezi Mungu akanipatia pia na nafasi ya kuaminiwa katika timu kubwa, maana mpaka kupata nafasi kwenda kutrain timu kubwa afu Ulaya, una baba, una mtu wa kupambania zaidi ya viongozi wako. Sasa ndio maana kila nikikaa sichoki kumshukuru Mungu kwa kumuomba na kuiombea taasisi yangu izidi kukua, izidi viongozi wangu wapewe umri mrefu, kwa sababu wanapambana sana. Unajua wao wanatumia muda mwingi sana kuongea na mtu kwenye simu. Kuongea na mtu kwenye simu mpaka kuelewa akamilishe mambo. Aisee, ni kitu kigumu sana kuliko kwenda hivi kuna nini. Kwa hiyo unaona kabisa ni taasisi ambayo yani imejikita kiukweli, yani haifanyi vitu kwa kubahatisha. Kwa sababu hata mimi mwenyewe sikufiche bwana, leo hii naongea mbele ya kiongozi hapa. Mimi mwenyewe nilikuwa siamini kama mambo yangu yatafanyaje. Sababu sasa nilikuwa nishapambana, nishafanya trial kama mara. Kwanza nilipata changamoto moja, makocha yalibadilishwa kama wanne timu ya vijana. Yaani anakuja huyu ushaonyesha atakusajiliwe, anaondoka. Anakuja huyu anaondoka. Sababu timu ilikuwa haina mlolongo mzuri. Kwa inamaliza hivi ligi ipo nafasi ya pili ya mwisho, ipo ya ngapi. Kwa makocha alivyokuwa anaondoka ondoka vile mpaka anakuja kocha mwingine tena kukuamini. Ina maana nilitumia nguvu nyingi sana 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 sana. Sasa baada ya kutumia nguvu pale, kiongozi cha kijiji kilikuwa moyoni mwangu. Baada ya kutumia nguvu pale, ilikuwa sasa mimi siwezi sasa nikafanya kitu chochote. Mimi ni ibada na kumuombea kiongozi afanikishe mambo yangu. Unajua nilikuwa nipo kwenye kipindi, si kipindi gani, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu aliweza kufanikisha. Sema kipindi kile nilikuwa aisee. Sababu nimeshafanya kila kitu uwanjani na siwezi kujikamilishia mimi kusajiliwa kule.
Na maana kiongozi apambane ndio afanyaje niweze kusajiliwa. Kwa hilo nashukuru taasisi yangu na kuipongeza pia kwa kitu ambacho wamenifanyia, kwa sababu brother kwa sasa hivi yani ni kwamba yani naye kuja hata nikitoka hapa nikitembea sehemu fulani mtu akikujua wewe, yani kuna ile hali fulani una feel hivi. Kwa naombea sana kwa Mungu na naombea pia waendelee na hii program, kwa sababu vijana wengi wajue wenye vipaji kakangu ni maskini sana. Maskini sana, afu wengi wanakuwa hawana ile kuamini, mimi maskini naweza nikafanya hichi. Lakini ni kwamba wakiamini kupitia taasisi ambayo imenitoa mimi, wakaiamini wakajisajili na wakapambana katika ndoto zao kuliendea hili ambalo mtu anakuwa na nia nalo, wanafanikiwa kama nilivyofanikiwa mimi. Yeah.
Umekuwa ukipata nafasi ya kufanya mazoezi na kikosi cha kwanza cha klabu ambayo imekusajili kwa Uturuki. Lakini pia nafahamu kwamba msimu huu ambao ndio unaelekea mwishoni, funga mabao 13 ukiwa na timu za vijana. Uliwezaje kuwa unapangilia ratiba zako ya kufanya session na vijana pamoja na session na wakubwa? Na kipi ambacho kimekukwamisha kutumika kwenye kikosi cha wakubwa kwenye ligi daraja la kwanza Uturuki?
Section ambazo kupanga section kwamba inakuwa unajua ukiwa mzuri huku kwenye nani, kwenye level ya academy. Kwa mfano naweza kusema kama I. Mfano I wakishafanya scout hawana ile sijui mchezaji nenda nyumbani, hapana. Wanachukua vijana na kuweka kambini. Baada ya kuweka kambini na wao wanafanya zile scout zao. Ma scout wanafanya, lakini nao viongozi wanafanyaje? Wanafanya. Wakishaona huyu level sasa aliyofikia. Hiyo scout kufanya sio kama wanaangalia watu, wanaandaa michezo, wanaandaa mabonanza, wanakuwa wanaangalia huyu mchezaji mzuri huyu. Yeah, kwa hiyo wale ambao wanakuwa hapo vizuri ndio wanawapa nafasi, yani kipaumbele kwa ajili ya kufanyaje? Kupiga hatua nyingine. Kama hivyo kuwapeleka Ulaya moja kwa moja ni kitu kigumu, lakini taasisi yetu nashukuru Mungu wanafanya. Kwa sababu unakuta mazoezi na mechi tofauti. So unakuta timu ya vijana ile mazoezi unafanya like yani ule level yake ya kuchezea timu kubwa. Kwa unakuta kuna kipindi unastopishwa kabisa mazoezi timu ya vijana na ratiba yako inakuwa ya timu kubwa moja kwa moja. Ila tu kutokana na umeuliza hapo ni vitu gani ambavyo vimekukwamisha kuto kuweza kucheza mechi za timu ya wakubwa, ni kwamba mambo ya kimli kama nilivyokuelezea hapo awali kwamba wenzetu Uturuki mifumo yao ya kuendesha ligi naweza nikasema ni tofauti na nchini kwetu, japokuwa mpira ndio ule ule, ila na sisi tunaishi siku moja tufike level za wenzetu. Yeah. Kwa kule hauwezi ukacheza kama mchezaji hauna kimliki. Unaweza ukapata leseni ya kibali lakini cha kukuruhusu sasa kucheza ligi zile kubwa ndio kinakuwa kigumu. Kile ndio kilichonikwamisha, lakini nilifanya mazoezi mpaka kocha aliondoka Tuzla ile timu kubwa Bakir, kuna siku alishatujumuisha mpaka mimi na Latif center back kwenye mechi, ilikuwa sikumbuki ilikuwa ni mechi gani, lakini majina yalitoka pia. Ila sasa haukuweza kutumika kutokana na nini? Hauna kile kimliki kwa sheria zao ambazo wameweka wapi Uturuki. Hicho ndio kitu ambacho kimenikwamisha.
Na kabla tujahama upande wako sasa, tumalizie. Maisha ya Uturuki kwa maana ya chakula naamini ni tofauti kabisa na Tanzania. Hali ya hewa tofauti kabisa na Tanzania. Uliwezaje kumudu vyote hivyo?
Narudia pale pale, ni naweza kusema uvumilivu na kujua kama unahitaji nini. Sababu ukijua kama unahitaji nini unaweza ukapita kwenye kila njia ambayo unahisi hii ni sahihi, nikifanya naweza kupita sehemu fulani. Kwa upande wa chakula ilikuwa tangu naanza kwenye ndege. Ilikuwa ni kipengele, nimepewa chakula sijala. Kunywa tu juisi. Nilivyoenda Uturuki kule mwanzo mwanzo ile kaka nilikuwa nakula mikate mikate nini. Lakini mwisho wa siku kama nilivyoweza kuizoea lugha, basi na vyakula hivyo hivyo kadri ninavyoenda siku zinavyozidi kwenda, unajaribu hichi unafanya hichi unafanya hichi. Sasa hivi nakula mpaka majani ya Kituruki.
Hali ya hewa.
Hali ya hewa kwa upande wa baridi, baridi kule ni kali, yani ni kali sana sana sana. Kuna kipindi mpaka kipindi cha baridi hichi napiga baridi, masikio yanavimba, mikono hii inavimba kabisa, kiatu chini huko unahisi kama umevaa barafu. Lakini sasa ndio tunakuja pale pale, ni hutaki kuacha kwa sababu ndio kazi yako. Kwa na sisi binadamu ni kwamba kama ilivyo labda kwenye lugha, kama ilivyo labda umetoka hapa umeenda Tanga, umeenda wapi, utazoea ile. Kwa hiyo utazoea tu, yani ni uvumilivu, utazoea. Lakini baridi pia ilinisumbua sumbua. Ila imefika kipindi kwa sababu ilinisumbua, lakini nashukuru Mungu pia. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kitu hichi, ni kwamba unajua muda mwingine kaka, Kufanikiwa jambo kwa haraka inaweza ukafanikiwa, lakini kuna mambo ambayo hutoyafahamu huku nyuma, ila labda utakuja kuyafahamu mbele. Ila ni vyema ukachelewa kufanikiwa ili ufahamu mambo ambayo yatakufanya ukishafanikiwa ukiwa pale juu usiweze kushuka kwa haraka. Kwa upande wa baridi, mimi process zangu viongozi waliokuwa wanapambania zimechelewa chelewa, maana trial naweza kusema nimepia kama mwaka hivi, kiongozi mwenye shahidi. Kwa hiyo kipindi kile nilicheza mechi za kirafiki kwenye baridi, nilicheza kwenye nini. Kwa hiyo hata ilivyokuja kwenye ligi nilikuwa tayari nishafanyaje? Nishazoea ile hali. Ila mwanzo ilikuwa inaniathiri, ila sasa ilikuwa bado sijaingia kwenye mifumo, nacheza mechi za kirafiki. Kwa hiyo kile kipindi kilinisaidia sana kuweza kufanyaje? Kuizoea ile hali ya hewa. Kwa hiyo hata ilivyokuja mwaka huu nimeanza kucheza ligi mwaka jana mpaka kipindi hichi, nilikuwa tayari nishazoea vipindi vyote.
Ni Shafii Omary, umemsikia vizuri, amezungumza kuhusu experience yake ya maisha ya Uturuki. Kwa bahati nzuri tulipata nafasi kuzungumza Gerald, na kaniambia kwamba miongoni mwa mascout ambao watakuja awamu hii sasa kusaka vipaji ambavyo viko mtaani pamoja na mchezaji ambaye amewahi kucheza lile. Hebu mzungumzie kidogo, na pengine atakuja na mascout gani wengine wakubwa na fursa ni ya namna gani kwa Watanzania, kwa mtu ambaye anajiona mwenye kipaji.
Naam, scouting yetu itaanza tarehe 25 mwezi wa 6 na tuna mascout ambao tunawaleta safari hii ni wakubwa, mfano hakuna na haijaitokea kwa sababu taasisi yetu inaamini katika ukuaji. Nyinyi ni mashahidi kwamba haya ya sasa sio ile ya miaka kadhaa iliyopita. Kwa sasa hivi uzoefu tulionao ni mkubwa na vijana wametuwakilisha vizuri, wametutangaza, wametangaza taifa letu. Kwa hiyo this time tumeweza sasa kuwashawishi maskauti wakubwa ambao mwanzo tulijaribu kuwashawishi tukapitia ugumu. Nilikwambia ni kwamba mwanzo tulivyokuwa tunaanza tuliulizwa, Tanzania mna mchezaji gani ambaye anafanya vizuri? Walisema wachezaji gani? Maana wakisema Nigeria list ipo, wakisema Ivory Coast kina Drogba na wenzake wamefanya vizuri, Ghana wanajua kina Michael Kuja Essien wamefanya. Tanzania hatukuwa na wigo mpana sana, tulikuwa na wachache tu ambao wanawajua. Captain Samatta anapambana sana, wanamfahamu. Sasa wakasema tunataka zaidi ya hao. List ilikuwa hata page haifiki. Sasa tulichokifanya ndo nilikwambia tulifanyaga hiyo tournament ilikuwa ni ya wilaya ya Ubungo. Tukatengeneza ka documentary ambapo sasa tulienda kunadi bwana wapo zaidi ya Captain Samatta huko. Haikuweza kuwashawishi sana, lakini wale wachache ambao tulibahatika kuanza nao tulifanya kazi nzuri, tukapata Shafii ambaye ameonekana kuzidi wale ambao wanafahamu kutoka Tanzania mpaka sasa kwa umri wake. Kwa maana ameshawishi pia kuwa bora zaidi hata wachezaji wa Kiafrika wengi ambao wako Europe kwa umri alionao. Nami na matumaini na nalisema leo kwamba Shafii atakuja kuwa mchezaji bora sana hapa Afrika na tutajivunia kama wa Nigeria wanavyojivunia wachezaji wao bora, kama Ivory Coast wanavyojivunia kina Drogba. Ni wakati wa Tanzania tujivunie Shafii Omary na wengine ambao sasa kwa scouting hii ambayo tunaleta wataalam kama Suleiman Yola ambaye amecheza Lille, Besiktas, Anderlecht, ligi za mataifa mengi sana Uingereza, Netherlands, Uturuki, Belgium, zote amepitia experience kubwa sana, na katika wachezaji wengi walio scout nadhani tukianza kuhesabu ni zaidi ya, unaweza kutengeneza timu zaidi ya tano ambayo kwa hiyo CV yake ni kubwa kweli kweli na tulijiridhisha. Lakini pia atakuja na mascout wengine ambao wanatoka vilabu vikubwa pia kama Galatasaray. Uliona na mascout wengi ni wachezaji ambao wamecheza nao. Tuna mpango pia mwakani kuwa na wachezaji wenye majina ambao wako kwenye level ya dunia. Kwa hiyo siku tukija na Gaucho msishangae.
Sasa ni Shafii Omary, Gerald Muyimba, CEO wa AE. Mpaka hapa tuna la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha, mimi naitwa Elia Solomon. Niseme chao kwa sasa, subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyinginezo nyingi kutoka Mwananchi Digital.